Kwa unanipa au ndo unaninyima hivi?
Nimekwambia sina, unataka nikwambieje?
Ah.
Ndio.
Sikia.
Unaenda kuemea, unataka nini?
Mteja karibu.
Asante.
Mambo mengine.
Poa.
Tupo tunauzauza hapo hapa. Kiasi gani nikupimie mteja?
Tena ni shilingi ngapi?
Shilingi 8,000 tu, bei kidogo.
Hebu nipimie steki. Steki shilingi ngapi?
Steki shilingi 10,000.
Sawa, niwekee 1.5.
Haina. Haya, kwa haina noma.
Niharakishe maana nawahi kweli na haraka.
Haina noma. Haya, asante. Haya, poa. Karibu tena.
Asante.
Basi mwanangu, mimi nitapambana, kila kitu kitakuwa sawa,
Wewe nakukubali. Najua hutanikwamisha.
haina shida, kama kawa.
Kwa hiyo tuko pamoja. Haya. Dada, habari? Samahani.
Mume wangu ametoka kidogo.
Ah. Nilikuwa na shida naye.
Shida gani? Na unaweza kaniambia mimi ni mke wake pia.
Ah, kama hayupo haina haja ya kuambia shida yangu. Ila mfikishie taarifa kuwa kuna mtu alikuja kunitafuta hapa, sawa?
Sawa.
Haya, tuko pamoja.
Karibu tena.
Ismaili, Ismaili, njoo mara moja.
Ah, mzee. Nakusikia mzee wangu.
Ismaili, vipi biashara inaendeleaje?
Ah, mzee wangu, biashara inaendelea vizuri. Ila hapo kati kuna vikwazo vimesababisha biashara yetu isiendelee. Ila nakuhakikishia mzee, raundi hii nataka nijirekebishe, niwe imara na kuhakikishia nitakuwa vizuri zaidi mzee wangu.
Nisikilize, kuwa makini na biashara. Hujui hii pesa nimeitoa wapi. Ukienda kinyume na ninavyotaka, pesa yangu utairudisha yote.
Hapana mzee, nitajirekebisha kwa hili.
Mimi nimemaliza, sina la ziada.
Huyu mtu ambaye nimempatia fedha akinikwamisha mzee, nitamwambia nini? Da, ngoja nimwombe Mungu, maana kwenye biashara huwa kuna kupata na kukosa. Japo mimi sitegemei kukosa, najua nitafanikisha tu.
Wewe kaka, kwani una shida gani wewe?
Vipi?
Safi.
Oye, sikia na mazungumzo ya dada yako basi tupishe kidogo hapo. Pishe basi, changamka. Bunga bunga hapo. Sikia dada yangu. Mimi kusema kweli, yani juzi nimekuja pale kwenye hoteli kwako nimekuona, yani kwanza nilivyokuona tu pale sijakaa nitulie. Unasikia? Kwa hiyo sasa hivi nimekufuata tuzungumze moja mbili tatu hapa. Yani kusema kweli mimi nimekuelewa dada.
Hivi wewe ni mpuzi eh? Nipishe nipite.
Sikia basi. Wewe unajikuta nani? Yani mtu mwenye pesa kama mimi alafu nakwambia nimekuelewa unadharau. Una shida gani wewe?
Nisikize wewe mshamba, sawa? Hizo pesa ni za kwako. Sasa naomba unipishe nipite.
Mimi nishakwambia nishakuelewa, basi kuwa muelewa. Unajikuta nani wewe? Yaani mimi mtu mwenye pesa nakwambia kwamba nimekuelewa afu nazingua. Nitakupata basi, siwe kesi. Wadogo vipi? Ah, una shida gani?
Safi tu brother.
Mbona umekaa kaa hapa yani hauelewi kuna shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida, naona mdomo umekauka yani. Una tatizo gani wewe?
Kiukweli kaka, mimi sina pa kuishi. Hapa ndo nalala. Sina pa kula. Naishi mtaani tu.
Oh. Kwa hiyo unamaanisha paka ulipo sasa hivi haujala au?
Ndio kaka, sijala kabisa.
Na kwenu ni wapi?
Kaka, ni historia ndefu sana kaka wangu.
Sikia. Isiwe noma. Nyumbani napo sosi ndo hivyo. Najua watakuwa wamemaliza. Ila sikia. Nikusaidie kitu kimoja, twende nyumbani. Sitakosa hata vijiko viwili vitatu hapo ili kusudi angalau upunguze njaa, sio?
Nitashukuru sana kaka wangu.
Haya, twende. Ah, karibu. Karibu kae. Karibu. Hapa ndo nyumbani. Jisikie vizuri, upo nyumbani hapa.
Asante kaka, asante.